Tukiwa na new trending story kwa sasa ambayo inahusu msanii mpya wa dada yetu Nandy the African Princess, na hii imekuja ni mara baada ya kuachana na msanii Yammy TZ ambaye kwa hivi sasa tayari amesha agana na Nyonga. Yani kwa sasa yeye na Nandy ni kama mtu na msanii mwenzie, lakini sio msanii wa Nandy the African Princess. Na katika data information ambazo zimeshatufikia ni kwamba Su, msanii ambaye amekuwa akitamba na ile nyimbo yake ya Mpenzi ni naye na natamba naye, nafikiri moja kati ya ngoma ambayo imeweza kuwashika sana wadada na kuwakamata na of course na benki noma noma, lakini inasadikika na ni moja kati ya taarifa ambazo bado pia ziko on air, ikiwa inaonekana kabisa kwamba Su amekuwa na ukaribu sana na Nandy. Sasa watu wengi wamekuwa wakihoji kwamba je, kuna ngoma ambayo inakaribia kuja ama ni nini kinachoweza kuendelea na kinachojiri hivi sasa? Lakini ukweli ni kwamba nikufahamishe tu kwa yale usiyoyafahamu na usiyoyajua ni kwamba Su, yani management ya Su ambayo inamiliki kwa sasa hivi, wamekuwa na mazungumzo makubwa ya kibiashara na Nandy the African Princess. Kwa hiyo huenda kukawa na makubaliano ambayo hivi sasa pia bado hatujajua mwafaka utakuwaje. Je, management ya Su itaingia makubaliano mazuri pamoja na Nandy the African Princess ambaye nafikiri yeye ndo atakuwa na maamuzi sahihi kwamba je, katika hayo makubaliano watakuwa wameweza kukubaliana ama imekuwaje. Lakini kwa hivi sasa ni kwamba Su anasadikika kuweza kwenda kwenye lebo ama pia katika kundi la Nandy the African Princess ambaye yeye ndo CEO wa geng yake ambayo hivi sasa pia tayari hana msanii mwingine zaidi ya Su ambaye amekumbwa na tetesi ya kusainiwa kwenye lebo ya African Princess. Cha msingi zaidi tukutane kwenye upande wa comment. Ilikuwa ni Short Entertainment Code kupitia Hatuboi Media.